Interview.
Haya bana, endelea kuwepo na sisi hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Dakika ni 52 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Asanteni kwa wale wote ambao mnatuandikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, mko wengi kweli kweli. Mdudu wa Simba nimekuona, Benson Mpete nimekuona, Edmund Gewe na wengine wote, Andrew Mhinga na wengine wote ambao mnatuandikia. Kumbuka kuendelea kufuatilia burudani ya soka la Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Azam TV, kwa sababu huko ndiko ligi kuu Tanzania bara inakotazamika, lakini pia ligi ya Saudi, ligi kule inatazamika huko, na michezo mingine mingi inafuatiliwa kupitia Azam TV. Yote hayo unaweza kuyapata Azam TV leo na ufurahie menyu iliyokamilika, hatuachi kitu wala mtu. Heche, miongoni mwa mambo ambayo yana wiki hii yamezungumzwa pia ni chama cha ACT Wazalendo kujitokeza na kusema bana, tunavyoona mbele huko tunahitaji muungano. Tunahitaji kufanya upamoja kufanikisha kuelekea uchaguzi.
Muungano kuelekea uchaguzi.
Unaiona hiyo kwenye siasa za sasa?
Mimi nafikiri hakuna milango iliyofungwa kwa watu wakiwa genuine. Sisi tuko tayari kuungana na mtu yoyote ili tupiganie kwanza haya ya kureform mfumo wa uchaguzi. Ndio maana nimesema tutaengage kila mtu. Tumekwenda kwenye, tutakwenda kwa, kama juzi tulikuwa na balozi wa Norway, tutakutana na mabalozi wote. Tutakwenda kwenye NGOs, tutakwenda kwenye makanisa, tutazungumza na viongozi wa dini, tutawaeleza mapungufu yaliyopo. Kwa mfano, tutakwenda kwenye vyama vya siasa pia. Hata nyie tunazungumza na nyie ili muelewe, ili mtusaidie kuelimisha watu. Na nikupe mfano, kwa mfano issue ya mawakala, bwana nani Exaud. Siku ya uchaguzi mgombea anahitaji kuwa na wakala kwenye kila kituo. Zamani mimi niligombea zamani kidogo, kisa sio alikuwa labda shule ya msingi. Nilikuwa diwani wa Tarime mjini mwaka 2008 nikiwa mwanafunzi, labda ulikuwa shule ya msingi
Kweli, hapo kweli.
Kwa zangu la sita.
kwa la sita. Mimi nilishakuwa diwani.
Sawa.
Wakati ule ulikuwa ukienda kugombea, unajua vyama vya upinzani kipindi hicho au Chadema ilikuwa haina mtandao mkubwa sana wa wanachama huko chini ground kule. Kwa hiyo CCM zamani hata kipindi cha nyuma zaidi walikuwa wanasema hivi vyama ni vyama vya msimu, kwamba vinaonekana tu wakati wa uchaguzi, uchaguzi ukiisha havionekani. Tangu 2005, baada ya uchaguzi wa 2005, Chadema ilianza kuwa serious, inafanya mikutano, ikaja na operation mbalimbali, operation Sangara, operation, tukaenda nchi nzima. 2010 it was even big. Kuanzia 2010 kuja 15 chama kilienda kila kona, kikajisambaza. Sasa kipindi kile hata mawakala tulikuwa nao wachache. Ulikuwa ukiwa mgombea, actually ukiwa mgombea unatakiwa uwe kwenye kila kituo cha kupigia kura, uangalie utaratibu wa kura zako unaenda vizuri, makaratasi yanatolewa bila upendeleo, watu wanapewa kura moja moja, kura zako zinahesabiwa. Sasa kwa sababu wewe sio Mungu, huwezi kuwa kila kituo, inabidi uwe na mtu anaitwa wakala. Wakala ni representative wa mgombea na chama cha mgombea. Kwa hiyo mimi Chadema nikiwa pale Tarime, nikikuweka wewe Exaud kuwa wakala kwenye kituo cha Nyabichune shule ya msingi, wewe unaniwakilisha mimi, humwakilishi mkurugenzi. Kwa zamani ilikuwa tu na kuandikia barua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo naomba kumtambulisha Exaudi Mamuya kuwa wakala wangu katika shule ya msingi Nyabichune A. Kwa wewe unaenda na ile karatasi na picha yako kwa msimamizi wa kituo, unamwambia mimi ni wakala wa John Heche, anakuambia ingia. Hakukuwa na usumbufu. Wakati ule mawakala tulikuwa nao wadogo. Baada ya kuwa na chama tumekipeleka kila kitongoji, Chadema imeenda ina watu watano watano, ndio tunaita msingi wa chama. Kwenye kila kitongoji tupo, kwenye kila kijiji tupo, tunaita tawi. Kwa hiyo tumekuwa na mawakala nchi nzima. Katika hiyo hali ya kuvuruga uchaguzi, hawa wenzetu wakasema tufanyeje ili mawakala wao wasio wanaingia tuibe uchaguzi. Wakatengeneza system imekuwa complicated. Ili wakala aingie kwenye kituo, kwanza wameleta utaratibu, wanasema upeleke majina ya mawakala wako wiki moja kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa mimi niandike majina ya mawakala wangu, kwa mfano Tarime tulikuwa na vituo 492. Nipeleke majina ya mawakala 492 wiki moja kabla. Na hupeleki jina tu, unapeleka jina kwamba Exaudi Mamuya, unaandika na kituo atakachosimamia, shule ya msingi 77A, namba yake ya simu na picha yake. Wakae nayo wiki moja kabla ya siku ya uchaguzi, ili wengine wapigiwe simu watishwe, ili wafanye nini, ili wawatafute, ili wengine wakamatwe, kwa sababu huwa wanakamatwa. Na zamani ulikuwa unapeleka na mawakala wa reserve, yani just kitu chochote kikitokea, mtu amekufa, amepata ajali, amepata emergency, ameugua, uwe na mawakala wa ziada. Siku hizi wakasema ni namba ile ile. Kwa hiyo hauna substitute. Kisha wakilisha wiki, mtu akiugua, akitokea amekufa, amepata msiba, hicho kituo kitapita bila kupingwa. Unanielewa?
Kuelewa.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, wanasema unawaapisha, unaenda kuwaapisha kiapo cha kutunza siri. Zamani hao watu walikuwa wanaapishiwa kwenye kata kule kule. Na imagine anaapa kiapo cha kutunza siri. Siri gani kwenye kituo? Kwa sababu anaenda kusimamia uchaguzi. Zamani walikuwa wanaapishiwa kwenye kata. Baadaye siku hizi wanataka kuwaapishia mawilayani. Sasa jimbo kubwa kama Tarime, uchukue mtu kutoka Nyanungu, uchukue mtu kutoka Mwema, uchukue mtu kutoka Susuni, uchukue mtu kutoka Bumera, uwapeleke makao makuu ya halmashauri Nyamwaga, kilomita 60, kilomita 100, barabara za mashimo. Kwa mfano kilichotokea 2020. Kesho ndio siku ya kupiga kura. Mkurugenzi anatuambia leo ndio ataapisha. Kesho ni siku ya kupiga kura. Kwa tukasomba watu wote 490 kutoka kila sehemu tukawaleta wilayani. Tumefika pale saa 1 asubuhi. Mkurugenzi anaingia hapa anatoka. Tuapishe twende, anaingilia hapa anatokea. Tumekaa pale mpaka saa 11 jioni ndio mkurugenzi anajitokeza anasema, jamani ingieni niwaapishe. Tukaingia kwenye ukumbi. Na wakati huo Tarime huwa ni mvua kweli kweli, barabara mbovu sana. Tumeingia kwenye ukumbi, watu wameapishwa. Mkurugenzi akasema sasa tumemaliza kuapishwa, lakini nataka ni saini hizi karatasi za viapo, kwa sababu kila karatasi inakuwa na muhuri wake na kiapo. Tumekaa pale mpaka saa 2, tunaambiwa karatasi sasa zimeenda Tarime mjini, mkazichukulia Tarime mjini, kilomita 50 tena kutoka pale. Kwa tukachukua magari, kwa sababu huwezi kuambia watu rudini vijijini, hawana ile karatasi, ndio kiapo atakachoenda nacho kwa msimamizi wa kituo. Tukachukua magari tena tukarudi wapi? Tarime mji. Tumefika pale, tumekaa pale bwana Exaudi mpaka saa 5 usiku. Tunasubiri hizo karatasi. Mwisho saa 5 usiku ndo karatasi zinakuja, ziko kwenye box moja, zimechanganywa kata ya Mwema pamoja na Susuni, kata ya Sirari, zimewekwa pamoja kwenye box moja. Tuanze kuchambua. Tumechambua mpaka kuja kumaliza saa 6, saa 7. Karatasi 180 hazionekani. Mkurugenzi amezima simu. Kuchukua hawa watu tena uko nao Tarime mjini, uwarudishe maeneo wanayotoka, huyu mpeleke Nyanungu, huyu mpeleke Nyamwaga, huyu mpeleke Susuni. Kumekucha mpaka saa 2 watu hawajafika kwenye vituo. Uchaguzi umeshaisha.
Tutakuja kuendelea kuyazungumza magumu.
Kwa mazingira ni magumu kweli kwa mtu wa opposition.
Tutakuja kuzungumza zaidi pia. Bado tupo hapa na John Heche. Muda tuwapishe kidogo watu wa habari tuweze kupata news update.
News updates.
Tukirejea hapa bado mazungumzo yetu yanaendelea. Bado mimi ni Exaudi Mtei, Kisa Daniel yuko hapa. Una mengi pia kuzungumza kuuliza.
We ulisema nataka.